Mkoani Morogoro ambako watu kadhaa hawajulikani waliko baada ya kivuko cha Kilombero namba 2 walichokuwa wakisafiria kuzama jana majira ya saa 1:30 usiku katika mto Kilombero wakati kikifanya safari zake kutoka wilaya ya Ulanga kuelekea Kilombero. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Leonard Paul amesema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni upepo mkali uliokuwa umeambatana na mvua kubwa na kusababisha kivuko hicho kuyumba na kusombwa na maji kisha kugonga kingo za daraja linaloendelea kujengwa. Kasilda Mgeni Mulimila kutoka Morogoro ana taarifa ifuatayo.
Mimi niling'ang'ania kamba tu ya boti. Ndio hiyo ambayo niliponea hapo na niliokolewa kwenye hiyo kamba ya boti.
Ni simanzi na taharuki imewakumba wakazi wa wilaya za Kilombero na Ulanga wakiwa kando kando ya mto huu wakisubiri ndugu na jamaa zao ambao wanasaidikiwa huenda wamezama kwenye mto huu jana, wakati kivuko kikitokea upande wa Ulanga kuelekea upande wa Kilombero. Manusura wa ajali hii pamoja na wale waliopotelewa na ndugu zao wanapata nafasi ya kuzungumza.
Tukawa tumejaa, si jioni, tukawa tumejaa. Mwanzoni ilijaa ikaondoka, watu wakashindwa kujaa wote. Tukapata sisi tukasubiri kwanza. Ilikuwa sisi tukaingia, tukajaa tena.
Na kushoto. Wakaingia kwenye maji wakaanza kuogelea kuogelea kuogelea. Sasa kuna gari moja hivi ikaje sasa, basi ilikuwa inaelea yenyewe, ikaja sasa ndio ikawakandamiza, wakazama chini, yenyewe ikatoka.
Pale. Kwa hiyo wengine wakawa wapo kwenye maboya nayo wakawa nalia wanakwenda, na sisi wengine tuliosalimika tukatoka tukafika hapa tumekaa, basi tukawa tunaiangalia feri mpaka inatitia na magari yakawa yamezaa.
Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Leonard Paul anasema kivuko hicho kilibeba watu ambao idadi haijafahamika, magari matatu, pikipiki na baskeli na mizigo mingine.
Sasa kusema kwamba kama kuna vifo kwa vile hatujaona miili, siwezi kusema hivyo.
Mkuu wa wilaya ya Ulanga Christine Mdeme anasema wamepokea tukio hili kwa masikitiko makubwa na kuwataka wananchi kuwa watulivu wakati serikali ikichukua hatua mbalimbali za kukabiliana na tatizo hili, huku msimamizi wa kivuko mhandisi Fadhili Harubu akizungumzia ajali hii.
Mpaka sasa tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali. Hatua ya kwanza ambayo tumechukua ni kutafuta crane kutoka kwa mkandarasi ambaye anajenga daraja la mto Kilombero, ambaye atasaidia kuone uwezekano kuvuta kile kivuko.
Kivuko kilipofika katikati ukatokea upepo mkali sana. Kwa hiyo ulipotokea ule upepo ukasababisha kusukuma kile kivuko kuelekea upande wa chini, yani kufuata uelekeo wa maji.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amefika eneo la tukio na kuahidi wananchi kuwa serikali inafanya kila jitihada ya kuhakikisha inafanya uokozi wa waliozama majini na kurejesha mawasiliano baina ya wilaya hizo mbili.
Na serikali itahakikisha kwamba daraja hili linakamilika haraka iwezekanavyo. Wiki mbili zilizopita tulishamlipa mkandarasi milioni 885 kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili.
Hadi majira ya jioni, pamoja na jitihada mbalimbali za kutafuta watu waliozama hazikuzaa matunda kutokana na kutowasili kwa zana za uhakika za kufanyia shughuli hiyo ya uokoaji. Hili ni tukio la pili kubwa kutokea kwa kuzama kivuko, ambapo mwaka 2002 MV Kilombero ilizama na kusababisha vifo vya watu kadhaa na mali kupotea.
Naam, ni taarifa.